Dakika 90 zimemalizika hapa kwa Mkapa katika ngao ya jamii. Yanga wameendelea kuwaonea Simba kwa mwaka wa pili mfululizo. Niko na shabiki huyu. Leo kaogopa kuvaa jezi yake. Ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Buda, ulikuwa unajua nini kinatokea kwa Mkapa leo maana hujavaa jezi?
Oji. Hata mwenzangu hajavaa kwa sababu kiukweli tumekuja kuna kazi tunafanya, ndio maana tujavaa jezi kuepusha hizi mikongamano. Lakini tulikuwa tunaelewa nini kinaendelea, anacheza Simba na Yanga. Na nilikuwa najua bingwa ni nani, ni vile basi tu. Tungoje dakika 90 ndio tupewe kombe, lakini ilikuwa inajulikana mshindi nani.
Yaani ulivyokuja ulikuwa unajua kabisa leo.
Wewe ulikuwa hujui?
Sasa mimi nilikuwa najua itaisha kwenye matuta.
Matuta gani bwana? Matuta gani?
Simba watafika mpaka kwenye matuta.
Wewe nini bwana? Matuta gani? Sikute naongea na naojua na mtu wa Simba. Unajua? Tujuane kwanza, mimi ni Yanga, wewe.
Wewe ni Yanga, mimi sina timu, mimi ni Coastal Union. Hivi unazungumziaje mchezo wa leo?
Ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri. Simba ameonyesha kitu kizuri. Wametutangulia, wakajua wamemaliza. Mimi nilitabiri hii game ni 2-1, either tufe sisi 2-1 ama wafe wao. Wamekufa wao, which is good. Mimi na enjoy kwa sababu nimepata pia content ya kumuonea mwenzangu na siwezi kuzurura naye kafungwa. Akai na mimi karibu siku tatu. Usitaki mazoea na watu wa kishenzi shenzi mimi. Kafungwa, mimi ni Yanga bwana.
Hatujamaliza. Hatujamaliza bado.
Nini hatujachukua msimu huu ulioisha mpaka leo? Nini hatujachukua?
Labda klabu bingwa.
Labda na si ndo tunaenda? Na huko tunapoenda Simba tunamwahidi kwamba tulimwacha miaka 4 hamna kitu alofanya, akaishia tu kwenye hatua ya mtoano, kaona kamaliza, sijui hatua ya 16 bora, sijui ni nini, kaona kaeza. Sisi tunamwahidi tunarudi na hilo dude. Tunarudi na hilo dude.
Hivi unamwambia nini sasa hivi msemaji ambaye leo hii alikuwa anajua anaenda kutoa katika hii kombe la ngao la jamii? Msemaji wa klabu ya Simba. Hatujamaliza.
Atafute cha kusema.
Atafute cha kusema.
Atafute cha kusema kwa sababu hana cha kusema. Hivi unaenda kuongea nini?
Mzungu.
Mzungu yule mzungu ndo kapu Yanga kweli, kuja Yanga mwanangu, kuja Simba mwanangu, kapu Yanga, kapu Yanga. Bora Yanga ana historia kidogo, juzi walimrudi wamemuondoa nani Kalinyo yule Kalinyo sijui. Simba na wameshazoea kuchukua wachezaji kwetu sisi. Mzungu wamempa shilingi ngapi yule bwana?
Aisa, kwani ametoka timu gani yule?
Kapu Yanga, kapu Yanga. Umeona alichokifanya?
Mzungu.
Mzungu umeona alichokifanya uwanjani?
Stefan Aziz Ki.
Bwana hamna cha Azizi hapa, hamna cha Azizi sawa, nitajie mwingine, nitajie.
Bernard Morrison leo amewaka.
Nitajie mwingine?
Fiston Kalala.
Kuna mtu hujamtaja?
Nani? Aucho?
Twende katikati.
Wow, wewe. Katikati nani? Aucho sina Aucho.
Achana na huyo.
Salo Faisal Salum.
Huyo ulikuwa unamwacha nini kumtaja?
Faisali.
Huyo Faisal Toto. Yule mjinga bila yeye. Oya akazuia vitu vingi, unajua. Unajua namba 6 inasaidia beki. Ilitokea mistake wakashinda goli moja. Faisal akajua nini umekosea, tumekosea wapi? Kiukweli Simba hatomweza Yanga misimu 5 mbele. Avumilie tu. Kabla Simba hajachukua misimu 4, Yanga ilichukua misimu 3 straight. Simba akiwa amekaa bench. Akaja Simba akachukua 4. Ona unahisi nini kinafuatia kama sio misimu 5? Historia ndo football inajengwa na historia bwana. Misimu 5 Simba ajiandae kukaa bench bila kuchukua kitu wote.
Hivi yule mwalimu wa Simba umemuelewa?
Inabidi labda mwalimu wa vidudu afundishe Simba B, mpuuzi yule.
Katoa wachezaji watatu.
Finali. Unajaribisha wachezaji finali. Wewe upo serious wewe? Unamuingiza mzungu finali. Kafanya mazoezi na wenzie lini? Karogwa yule. Achana naye bwana.
Unamwambia nini wana Yanga sasa?
Waache mdomo, wakome. Wakome. Wapumbavu wakome.
Oya fresh.
I know.
Siku imefika, muda umefika na wakati umefika, kombe tumeinua, makopa tumeanza. Niliwaambia kabla tujaingia ndani humu, niliwaambia jamani, Yanga anaenda kushinda bao 2 na hiki ndio kinachotokea. Kwa hiyo mimi nasema tu alhamdulillah, nashukuru. Wenzangu na mambo mengi ya kuzungumza, ila mimi nasema hivi, makolo popote mlipo, ligi tumeanza rasmi. Kama mnasema hivi, kama mjatosheka, uwanja unataa, turudie.
Bwana Akili.
Naam baba.
Bwana hongera kwanza kwa kupata taji la ngao ya jamii mwaka wa pili mfululizo, mnamfunga mtani wenu. Unadhani leo Simba alikuwa sehemu gani?
Kilichowakwamisha Simba Ni kujifanya wao wanasajili kwa miemko na kusajili kama sehemu ya kutaka kulipiza kisasi, lakini imewagharimu na mwisho wa siku kilichowatokea kila mmoja ameona. Na walichokifanya, walitaka kushindana na sisi, walitaka kujionesha kuwa na wao wamo, lakini bahati mbaya imeenda offside, makosa wamefanya, tumewapiga. Yeah.
Unadhani Yanga ya msimu huo msimu ambao unaanza leo ushafunguliwa, yule Aziz Ki leo umemwonaje?
Kwanza usimzungumzie kwanza Aziz Ki, muache kwanza pembeni. Aziz Ki anatakiwa leo akalale Ikulu na aamke baada ya masaa 24 ndo aamke, kila kitu apelekewe ndani Ikulu, mle ndani mle apelekewe. Azizi ni mtu wa hatari, Aziz Ki.
Alipigwa mtu tobo pale mbele.
Usiongee baba, ni hoji kwa ajili ya mwingine, maana kwa Aziz Ki nitatoka nje ya mchezo.
Fiston Kalala Mayele.
Usizungumze, acha, acha. Zungumzia wengine, hao waache baba, hao waache, wasiguswe, wasiguswe. Tulia, zungumzia wengine
Oh, on target 2 goli 2 Fiston Mayele.
baba. Nakwambieje? Kwanza sisi tunataka watuambie kule Misri wamekwenda kufanya nini, na watuambie huyu mzungu wamemtoa wapi. Hatutaki kingine. Walichokifata Misri ndo tunataka watuambie walifata nini kule. Umeelewa? Na watuambie huyu mzungu wamemtoa wapi. Hii ndio Yanga baba. Hii ndio Yanga ambayo tumewasha moto. Na huu moto hautazimwa baba, hautazimwa na mtu yeyote. Hapo tumewapiga goli 2, lakini still kikosi hakijakaa sawa. Kikosi hakijaungana. Wachezaji bado hawajajuana, bado hawajafahamiana, hawajatambuana. Subiri, calm down.
Mwenyewe anasema wana Simba.
Mlete mzungu, mlete mzungu. Aya, mlete.
Ahmed, hivi Ahmed unamwambia nini sasa hivi aliko?
Hatujamaliza. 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 Pumbavu. Endeleeni, hamjamaliza, endeleeni bado. Bado nakwambia. This is Yanga ya GSM baba lao. Mwah. Mwah.
Mapema sana White Mapesa, ulivaa kofia ile nikajua kabisa leo kuna kitu kinataka kutokea kwa Mkapa. Bana, hongera kwanza kwa ushindi.
Kwanza niseme asante Mungu kwa sababu mchawi hawezi kuloga wachezaji wenye hela, mchawi hawezi kuloga mtu mwenye hela, mchawi hawezi kuloga kwenye haki. Ndio maana tuko namna hii. Niambie baba.
Mayele kaenda kambani mara mbili.
Mayele ni shida, angeenda kambani hata mara sita. Zimepungua sana kwa sababu upande wa pili pale kuna pressure. Watu wana vitambi ambavyo havina kazi, ndio maana tumewapunguzia. Wangefia uwanjani pale. Ndio maana uliona kwamba tukasema tupunguze tu mbili zinatosha, na zote zimepita mguuni mwa mwanaume. Mwanaume Mayele.
Etio Mayele hawezi kuifunga Simba.
Kawafunga mara ngapi? Kwa ngao ya hisani ya kwanza yeye aliweka, leo tena kaweka. Yaani tunaanzia pale tulipoishia, leo tumeongeza.